Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu bihi wa nastarshiduhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu iqraran bi rububiyyatihi wa irghaman liman jahada wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam rasulullah sayyidul khalqi wal bashar ma ittasalat aynun binadhar aw sami'at udhunun bi khabar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin amna'i da'watihi wa qadati uluwiyatihi warda 'anna wa 'anhum ya rabbal alamin. Allahumma akhrijna min dhulumati al-jahli wal-wahmi ila anwari al-ma'rifati wal-ilmi wa min hawli ash-shahawati ila jannati al-qurbati. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote ndugu zangu wapenzi watukufu, napenda kuihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ili tupate saada fi dunya wal akhirah. Ama kwa hakika ndugu zangu wapenzi watukufu, hutuba yetu ya leo itazungumzia subira ya Nabiyullahi Ayub alayhi salam. Subira ya Nabii Ayub juu yake iwe amani. Ndugu zangu wapenzi watukufu, subira ni jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ina umuhimu mkubwa sana. Kumtii Allah subhanahu wa ta'ala yahitajia kuwa na subira, lakini pia kujiepusha na makatazo ambayo ameyakataza Allah yatakikana kuwa na subira. Mathalan, katika swala zima la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakutaka kwa siku umwabudu mara tano, khamsu salawat. Kuweza kulisimamia hili na kulitekeleza yahitajia kuwa na subira. Kwa nini? Almuradu bisala adauha ala alwajhi almatlub, kwa sababu makusudio ya swala ni kuitekeleza ndani ya muda ambao unatakikana. Hivyo basi inahitajia subira sana kuja msikitini ndani ya vipindi vitano, kuchezea maji mara tano si jambo dogo. Hawawezi watu illa al-khashiina, isipokuwa wale ambao wana hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Utawapata wanaacha shughuli zao, wanaacha pilika zao, wanaacha biashara zao, wanakuja ndani kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Alikadhalika hivyo hivyo subira juu ya kutokumuasi Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo zito sana. Kwa nini? Tayari kuna mambo huko na uwezo wa kuweza kuyafanya, pengine fedha ipo, lakini hapana, una hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa na subira na kuto kuingia katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi katika hutuba yetu ya leo tutazungumzia subira ya Nabiyullahi Ayub alayhi salatu wassalam, na kupitia Nabii Ayub alayhi salatu wassalam, kulingana na mitihani ambayo alioipata na sisi mitihani ambayo inaotufika, basi tunahusiwa kuwa na subira kama ya Nabiyullahi Ayub, kwa sababu Nabiyullahi Ayub alikuwa ana mitihani mikubwa sana. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkuru abdana Ayub, na mkumbuke mja wetu Ayub, idh nada rabbahu anni massani shaitan binusubin wa adhab, pindi alipomwita Mola wake na kusema, ee Mola wangu, hakika mimi shetani amenifikishia udhia na adhab. Maneno haya aliyatamka Nabii Ayub alayhi salatu wassalam baada ya maradhi Kumwelemea. Tupate kisa chake walau kimuktasari, ilikuwaje mpaka kafika kusema kauli hii. Hukiya anna Ayub ibn Ais ibn Ishaq alayhi salam, pemepokelewa, pemesimuliwa kwamba Ayub bin Ais bin Ishaq alayhi salam kana rumian, alikuwa ni Mrumi huyu. Wa ummuhu bintu Lut alayhi salam, na mama yake alikuwa ni binti wa Lut, juu yake iwe amani, Lut nabii wa Allah huyu. Wa kana rajulan aqilan, na alikuwa Nabii Ayub ni mtu mwanamume mwenye akili, nadhifan, msafi, hakiman, mwenye hikma, haliman, mwenye sifa ya upole. Wa kana abuhu kathiru almal, lakini pia Ayub alayhi salam baba yake alikuwa ni mwenye mali nyingi sana. Yamliku almashi min alibili, alikuwa akimiliki wanyama katika ngamia, walbaqar walghanami walkhayli walbighal walhamir, kondoo, wanyama mbalimbali, ng'ombe, farasi, punda, wote hao walikuwa akimiliki baba yake na Ayub. Walam yakun fi ardhi Sham, na wala haikupata kutokea katika ardhi ya Sham ahadun mithluhu, yoyote mfano wake, fil ghina, katika utajiri. Falamma mata, pindi alipokufa baba yake, intaqala jami'u dhalika ila Ayub, mali zote zilihamia kwa Nabiyullahi Ayub alayhi salam. Fatazawaja birahma, akamuoa Birahma bint Ifrafim, mtoto Ifrafim bin Yusuf alayhi salam. Warazaqahu Allahu minha 12 batnan, na Allah akamruzuku matumbo 12, na maana ya uzazi, fi kulli batnin dhakarun wa untha, katika kila nzao alikuwa anapata mwanaume na mwanamke, bimaana katika tumbo moja. Thumma ba'athahu Allahu ta'ala ila qaumihi, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma kwa watu wake, Wahum ahlul Hauran wattiya, nao ni watu wa Hauran na Tia. Wa atahu Allahu ta'ala min husni alkhulqi, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala alimpa katika tabia zilizokuwa njema. Ina maana Ayub alayhi salam alikuwa amejaliwa kuwa na tabia iliyokuwa njema na nzuri, warifqu, na upole, ma lam yukhalifu ahadun bitakdhib, hakupata kwenda kinyume au kuwa na viapo vya uongo wala kushuhudiliwa kwa uongo, wal inkari, na kuweza kupinga lisharafihi, utukufu wake, wa sharafu abaihi, na utukufu wa baba zake, wa ummahatihi, na mama zake. Fasharaa lahum sharai, akawawekea wao sheria, wa bana lahumul masajid, na akapata kuwajengea misikiti. Alikuwa na uwezo, alikuwa na mali, alikuwa na nguvu, kwa ajili ya hiyo akapata kutengeneza misikiti. Wakanat lahu mawaid yad'uha lilfuqara, lakini pia alikuwa ana magodauni. Magodauni hayo alikuwa akiyatumia kuhifadhia vyakula na vitu mbalimbali, lilfuqara wal masakin, kwa ajili ya mafakiri na maskini, wal adhyaf, pamoja na wageni. Wakana lilyatim kal abur rahim, na alikuwa kwa mayatima kama vile baba mwenye huruma. Alikuwa ni mrahimu sana, alikuwa anaonea huruma, alikuwa anawalea mayatima. Walil aramil kaziwaji shafiq, na alikuwa kwa akina mama wajane kama vile mume mwenye huruma, Nabii Ayub. Na hata hivyo tumehusiwa sisi Waislamu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuwalea mayatima, kuwathamini akina mama wajane, pia kuwakirimu wageni. Kwa hiyo Nabii Ayub alikuwa akipata kuwasaidia kina mama hawa wajane, kwa wao alikuwa kama vile mume mwenye huruma na mapenzi.
Walidhuafai kal akhul wadud, na kwa wanyonge Nabii Ayub alikuwa kama vile kaka mwenye urafiki. Wa kana ya'muru wakalahu wa amnahu, na alikuwa akiwaamuru wale ambao aliowaweka kusimamia na kuwaamini, alla yamna'u min zar'ihi wa thimarihi, wasipate kuzuia katika mazao yake, katika vile anavyovipata na katika matunda. Wakana mawashihi, na ilikuwa katika wanyama wake, fi kulli sana tatawim, katika kila mwaka wanyama wake wote ambao walikuwa wakiwamiliki wanazaa mapacha mapacha. Walam yakun yafrahu bi shay'in min dhalik, na wala Nabii Ayub alikuwa afurahii kulingana na vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu katika hivyo. Alikuwa hafurahii wala kujiona, kujisikia, kujinyanyua kama vile ilivyokuwa katika baadhi ya watu. Akipata tu pesa ya kubadilisha mboga, basi utamuona jeuri, dharau. Akikirimiwa tu mali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hata ibada upelekea baadhi yao kuacha. Na haya yanatokea katika baadhi ya watu. Unakuta mtu kabla ya kupewa mali basi ni mtu ambaye ameshikamana na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini baada ya kupewa basi utamuona anarudi nyuma. Wakati mwingine istakbara, anafanya jeuri. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asitujalie miongoni mwa kundi hilo. Ikiwa atatupa basi tuendelee na unyenyekevu na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuwasaidia wale ambao wanaohitajia. Kwa hiyo Nabii Ayubu licha ya kupewa mali, uwezo, hakupata kufurahia yale ambayo aliyopewa nayo, wala kughafilika moyo wake kutokana na dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala kughafilika kutokana na kumwabudu Allah. Akasema mali yangu imenishughulisha, biashara zangu zimenishughulisha, ngoja nifanye biashara zangu. La, bali aliendelea kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na alikuwa akisema, Ilahi, Mola wangu, kwa unyenyekevu kabisa, hadhihi atayaka, huku ya Rabbi ni kutoa kwako wewe. Haya yote ambayo niko nayo wewe ndio uliyenipatia, si mwingine isipokuwa wewe. Hadhihi atayaka, huku ni kutoa kwako wewe, fi dunia, katika maisha ya dunia, maisha mafupi, maisha ya mukhtasari. Umetoa, umenikirimu, umenipa kila kitu katika hazina, umenipa mali za kila namna. Huku ni kutoa kwako wewe katika dunia. Fakaifa atayaka fil janna li ahli karamatika, basi vipi itakuwa kutoa kwako katika wale ambao watakaoingia katika janna na ukarimu wako, vipi itakuwa? Li ahli karamatika, kwa watu wenye ukarimu wako, fi dari dhiyafika, katika nyumba ya ugeni wako. Vipi ya Rabbi itakuwa ikiwa mimi umenineemesha kiasi kikubwa hiki katika dunia, vipi akhera itakuwaje ya Rabbi? Ayub hakuweza kughafilika na hayo, bali alizidi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala hayo yote hayakumfanya kushughulika nayo akaacha ibada ya Allah, akaacha dhikri ya Allah. Wama hadha surur la yaghfalu qalbahu an shukri ni'mahi wala lisanihi an dhikrihi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yastaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba Waj'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Naam, ndugu zangu wapenzi watukufu, tunamuona Nabii Ayub alayhi salatu wassalam ni mja mwenye kushukuru, ni mja ambaye anarejesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mja ambaye anawahudumia wale ambao wasioweza kujihudumia, anawasaidia wale ambao wanahitaji, ni mja ambaye analea mayatima, ni mja ambaye anawasaidia wajane. Na hii ni katika sunna tunahusiwa tufungamane na haya, linafuza biljanna, ili tupate kufaulu tuingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya haya kwa Nabii Ayub, Ibilisi alikuwa anamtazama sana. Fahasudahu Iblis, Iblis ndipo alipomuhusudu. Kwa nini anamuhusudu? Kutokana na neema ambayo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, neema ya mali. Lakini si hivyo tu, neema ya kusimama imara kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mali kwake si kitu, wake si kitu, bali yeye anashughulika na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Iblis, Iblis akasema, inna Ayuba qad dhahaba bid-dunya wal akhirah, ama kwa hakika Ayub ameondoka na dunia, ameipata dunia na akhira. Nabii Ayub ameipata dunia na akhira. Wa arada an yufsida alayhi ihda ad-daraini, Ibilisi laini akataka kumfisidishia, kumharibia moja ya sehemu mbili, kuiharibu dunia yake au akhira yake, au zote kwa pamoja. Wa kana Ibilisi fi dhalika zaman, na alikuwa Ibilisi katika zama hizo, yas'adu ila samai, akipanda mbinguni, wa yaqifu fi ayi makanin shaa, na alikuwa akikaa katika sehemu ambayo anayoitaka. Katika zama hizo alikuwa anapanda mbinguni. Fasaida yauman, basi siku moja akapata kupanda mbinguni. Fasaida yauman kama kana yas'adu, kama vile ilivyokuwa akipanda. Faqala lahu rabbul izza, basi Mola mwenye utukufu na nguvu akasema, ya la'in, ewe mjalana, kaifa raaita abdi, ni namna gani umepata kumuona mja wangu? Kaifa raaita abdi Ayuba, ni namna gani umepata kumuona mja wangu Ayubu? Wa hal nilta minhu shay'a, na je umepata kitu kutoka kwake? Umepata chochote kutoka kwa Ayub? Umepata kitu? Faqala, akasema Iblis katika hali ya unyenyekevu, Ilahi, ee Mola wangu, inna Ayuba, kwa hakika Ayub, ya'buduka, anakuabudu wewe, liannaka a'taitahu su'a fi dunya wala afia. Ayubu huyu anakuabudu kwa sababu umemkirimu, umempa mali, umemtanulia dunia hii, kila kitu anamiliki, hana lolote, anakuabudu kwa sababu umempa mali, umemfungulia dunia, ndio maana anasimama anakuabudu. Lakini si hivyo tu, umempatia na afya, anakuabudu. Walaula dhalika lam ya'buduka, laiti usingempa hivyo, mimi najua huyu hawezi akakuabudu, asingeweza kukuabudu. Maneno haya anayasema Iblis kwa kumfanyia husda, hasadi, chuki Ayub alayhi salatu wassalam. Kwa nini? Licha ya kupewa mali, licha ya kupewa utajiri, Licha ya kupewa ucha Mungu, alizidi kumwabudu Allah na kuweza kuyatekeleza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayataka, na wala mali yake haikupata kumshughulisha. Iblis anazungumza na Allah. Faqala Allahu Ta'ala, Allah akasema, kadhabta, umesema uongo wewe. Fa inni a'lamu annahu ya'buduni wa yashkuru li, ama kwa hakika mimi natambua kwamba yeye ananiabudu mimi na anarejesha shukurani kwangu. Wa in lam yakun lahu su'a fi dunya, hata kama nisingemstawilishia katika dunia, hata kama nisingemfungulia katika dunia, mimi nafahamu, mimi najua maneno hayo ni ya uongo, si sahihi ambayo unaodaia wewe. Qala, akasema Iblis. Iblis al-la'in ana historia huyu, si kiumbe mdogo, ni kiumbe mkubwa. Anazungumza na Allah, unadhani ni mdogo huyo? Lakini alifanya maasi ya kumhusudu baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Baada ya kuumbwa na kupewa ilmu, akaambiwa amsujudie, akakataa, akasema mimi ni bora kulikoni yeye. Ya Rabbi, mimi umeniumba kwa udongo, umeniumba kwa moto na yeye umemuumba kwa udongo, kwa hiyo mimi siwezi nikamsujudia. Ikawa ni sababu ya kuwa maturud an rahmatillah, kufukuzwa na kuondolewa katika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo si kiumbe mdogo huyu, anazungumza na Allah mukallama, anasema ya Rabbi, ee Mola wangu, ee Mola wangu, sallitni alayhi, nipe fursa, nisalitishe naye, nisalitishe naye, fandhuru kaifa ansiyahu dhikraka, nikuoneshe namna gani mimi nitamsaulisha dhikri yako. Si anakuabudu wewe, nisalitishe tu, nioneshe jinsi gani ninavyomsaulisha dhikri yako na kumshughulisha kutokana na ibada yako. Fasallatahu ala kulli shay'in minhu illa ruhahu, basi Allah akatoa idhini ya kumsalitisha mja wake nabii wake Ayub kwa Ibilisi lain. Lakini Allah anafahamu kwamba mja wangu Ayub ni mtu wa ibada wa kuniabudu mimi, mja wangu Ayub ni mtu ambaye anarejesha shukurani kwangu, mja wangu Ayubu aniabudu kwa sababu ya mali, mja wangu Ayubu aniabudu kwa sababu ya kumpa utajiri na afya, na mjua fika tu. Allah akamkubalia ombi la Ibilisi, akakubali ombi lake, basi akamsalitisha. Baada ya kumsalitisha, Ibilisi laini alifurahi sana, akatoka akaenda mpaka katika fukwe za bahari. Unaambiwa alipiga ukelele mkubwa sana, ukelele ambao ulipata kuwakusanyisha majini wa kiume na wa kike na kumuitika Ibilisi. Wakamwambia, ewe bwana wetu, umepatwa na kitu gani? Mbona unapiga ukelele huu? Umepatwa na nini? Akasema, ama kwa hakika hakuna siku ambayo nimepata fursa tangia nimtoe Adam katika pepo ya Allah. Ama kwa hakika siku ya leo nimepata fursa kubwa sana, sijai kupata fursa kama hii. Nimepata golden chance. Fa'inuni ala Ayub, basi nipeni msaada juu ya kumfanyia uadui nabii huyu Ayub. Basi mitihani na misukosuko ndipo ilipomwelekea nabii wa Allah Ayub alayhi salatu wassalam. Wakaenda kuteketeza mali zote ambazo anamiliki Ayub.
Wanyama, magodauni, mali zote alizokuwa nazo walienda wakachoma moto zote, wanyama wote teketeza. Ibilisi akaenda kwa Ayub akampata akiwa katika ibada. Ayub anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati yupo ndani ya ibada Nabiullahi Ayub, Iblis akasema, ewe Ayub, unamwabudu Mola wako hali ya kuwa Mola wako ameteremsha moto huko, ameteketeza kila kitu. Nabii Ayub hakumjibu chochote. Baada ya kumaliza ibada ya swala akamwambia, mali amenipa Allah na yeye ndiye aliyechukua, basi mimi nashukuru kwa sababu kanipa alafu kachukua. Akaporomoka kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala na akaendelea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ibilisi akaondoka hali ya kuwa amepata udhalili. Vipi mja huyu licha ya mtihani huu umempata, lakini bado tu ameshughulishwa na ibada ya Allah, inakuwaje? Basi majanga ndipo alipoanza kuandamana. Alikuwa na watoto, watoto hawa walikuwa wanakusanyika kwa kaka yao mkubwa, wanapata chakula cha mchana kila siku. Basi Ibilisi akaagiza majeshi yake, wakaenda wakaiporomosha ile nyumba, wale watoto wakati wanapata chakula wote wakateketea wakafa. Akamfata tena akamwambia, bana, Mola wako ameua watoto wako huko, bado tunaendelea kumwabudu. Alivyomaliza ibada akamwambia, ewe mjaalana, hivi ukupata kutambua kwamba mali na watoto ni maadui? Basi alidhalilika vibaya vikubwa sana Ibilisi. Mali na watoto ni maadui, ni maadui. Inategemeana unavitumia vipi vitu hivi. Endapo Allah subhanahu wa ta'ala akakupatia akakuruzuku, unatumia namna gani? Ukitumia katika kheri mali, basi satajidu saadata al-abadiyya, utakwenda kupata utukufu wa milele. Lakini pia na watoto ukawapa malezi yaliyokuwa bora, basi umepata kitu kilichokuwa bora, utaenda kupata saadatul abadiyya, utukufu wa milele kutoka katika maisha haya ya mukhtasari. Kwa hiyo mitihani ikazidi kumwandama, kafilisika. Baada ya hapo Ibilisi akawaza, kila kitu tayari nishateketeza. Sema sasa imebakia jambo moja. Akamvizia Nabii Ayubu anasali akiwa katika sijda, akaenda akampuliza katika mdomo na pua, ikawa ni sababu ya Nabii Ayub kupata maradhi mazito. Watu wa karibu waliokuwa nao walimtenga, majamaa marafiki walimtenga. Alikuwa na wake watatu, wake wawili wakadai talaka, akabakia na mke mmoja ambaye ni Birahma. Mwanamke huyu ndiyo alokuwa akikaa akimsaidia usiku mchana, yuko naye akupata kumwachia. Na mwanamke huyu alikuwa anatokea katika koo tukufu, koo ya manabii, Birahma huyu. Kwa hiyo aliweza kustahamili. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, dunia hii ni nyumba ya mitihani, na kila kitu na kila mtu ana mtihani wako, ana mtihani wake. Kwa hiyo wewe una mtihani huu na mwenzio ana mtihani huu. Kwa hiyo istainu bisabri wassalah, jisaidieni kwa kusubiri na kuswali. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in, na hivyo ni kukubwa sana isipokuwa kwa wanyenyekevu. Tuwe wanyenyekevu tupate utukufu katika maisha haya ya dunia na kesho akhira. Al-ibtila, Alibtila bidayatul karamati, kwani mitihani, misukosuko ndiyo mwanzo wa utukufu. Kuwa na subra juu ya yale ambayo yamekufika, shika nguzo imara, mshike Allah subhanahu wa ta'ala, yauman sayufarrijuka, siku moja atakufariji. Ukiona kamba zimekaza, jua zinakaribia kukatika, endelea kumwabudu Allah. Misukosuko, mitihani ulionayo isiwe ni sababu ya kurudi nyuma kutokuweza kumwabudu Allah, isiwe ni sababu ya kutokuingia katika nyumba za ibada, isiwe ni sababu ya kutoacha kuingia madarasani na kusoma elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujisaidie kwa kusubiri na ibada, tutapata mafanikio makubwa. Pia subira ni chungu, subira ni chungu kulikoni shubiri, lakini mwisho wake ni tamu kuzidi asali. Kwa hiyo katika kisa hiki iwe ni chachu ya kuweza kuyafanyia kazi haya ambayo yamepatikana, na tujue misukosuko ni sehemu ya maisha yetu. Hatujaumbwa kwa ajili ya kustarehe, bali yote mambo mawili, wakati mwingine tunafurahi, wakati mwingine tunahuzunika. Tumshike Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye ndiye mfanyaji, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala anapokupa mtihani ukifaulu anakupandisha daraja. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ushindi wa kuweza kuyashinda majaribu ambayo anayotupatia. Ibadallah, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rudha anil khulafa'ir rashidin ya arhamar rahimin. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannatak, wa min al-yaqini ma tuhwinu alayna masa'ib ad-dunya, wa mat'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana. Allahumma in kana rizquna wa dhurriyyatuna fi as-sama'i fanzilhu, wa in kana fil ardi fa akhrijhu, wa in kana ba'idan faqarribhu, wa barik lana fi jami'i dhalika innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma jammilna bil afiyati was salama, wa ahqiqna bit taqwa wal istiqama, wa'idna min mujibati an-nadama, innaka sami'ud du'a. Allahumma inna nas'aluka albirra wattaqwa, nastaghfiruka wa natubu ilayka wa natawakkalu alayka wa nasta'inu bika birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa aqimis salat.